Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hii hawa ni watoto. Imagine, labda kwa lugha nyepesi, wameokoka kwenye makutano, wakamfuata Yesu. Yesu akatenga wanafunzi 70 akawatuma kwenye huduma. Walikaa shule saa ngapi? Hakuna, si ndio? Yesu anawatuma kwenda kwenye huduma. Imagine huyu mtu ameokoka bado ni mchanga rohoni. Ni mchanga rohoni. Yesu akamwambia nenda kwenye kazi. Hawa hapa wanaenda kwenye kazi, wanafunzi 70 na kiongozi tu mmoja. Kwa maana baadhi ya wazoefu na hao ambao wamekuwa kwenye mikutano. Sawa, ambao wanasema nikikwambia nenda mtaani kahubiri injili. Kuna atakayeokoka na kuongezea nguvu wale wajifunze njiani, wewe nenda nao. Baada ya muda kuna wale ulikuwa nao, labda tuseme labda Mkundi Sheli, ulikuwa nao kule Mkundi Sheli. This time unatakiwa uende labda tuseme labda mjini. Wale ambao ulikuwa nao Mkundi Sheli sio wageni, na kuambia ambatana nao, sio mnaenda nao makundi na makundi na makundi. Ndio maana nasema wale 70. So kulikuwa na wengine, pengine kulikuwa na 50, pengine kulikuwa na 40, pengine kulikuwa na ngapi. Lakini walioleta shule ni wangapi? Si umeelewa? Sometimes nakufutia vitu vizuri afu uelewe. Umeelewa kweli? So wanafunzi 70 hawakuwa kundi pekee ambalo Yesu aliwatuma. No! Makundi yalikuwa ni wengi, watu wengi walikuwa wanamfuata. So wanawatuma makundi makundi kwenda kwenye kazi. Ila walioleta taarifa ni kundi lipi? Wale 70. Sasa rudi sasa hapa. Anasema hivi kwenye 17, ndipo wale 70. So hii neno wale 70 ikwambie kuna wale 40, wale tamka yoyote, wale 30, wale, lakini hapa leo tunazungumzia wale wangapi? Angalia anasemaje? Wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka toka juu kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Hey, na nguvu zote za yule adui. Nimewapa mamlaka. Wanaoambiwa walifunga lini? Walikuwepo mkundi kwenye mkutano wakaokoka. Yesu akawatesti. Si mmeona tunafanya kazi eh? Kiongozi hapa nenda kapigeni kazi nane nane. Wameenda nane nane, wamepiga matukio. Wanarudi sasa wanatoa ripoti. Yesu anawaambia, okay, mapepo na watii, hiyo ni ya kawaida mno. Hiyo imagine hiyo umeifanya bila hata mamlaka, bila hata nguvu. Sikuwa nimekupa bado. Yaani hiyo tumesema tu kwa jina la Yesu pepo anaondoka. This time sasa na kuongezea kitu cha tofauti. Kitu gani? Anasema hivi, tazama nimewapa amri juu ya nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. So shetani hata aje na mamlaka gani? Sio issue ya upako mwingi, ni amri uliopewa. So shetani anaondoka kwa amri uliopewa. Umepewa, nimewapa amri. Jamani, naomba niulize swali moja. Nikisema hivi, namtuma Asheri, msikilizeni. Akaja akisema hivi, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, amina. Tusimame. Unasimama, lakini ukweli ni kwamba aliyekufanya usimame ni nani? Okay, labda hiyo ni ngumu. Anakuja mtu hapa, jamani, nimetumwa na Nabii Dennis. Ameniagiza yafuatayo. Jumatano wote tukutane hapa na jambo la kueleza. Jumatano mkija hapa mkimkuta yule aliyemtuma hapa akawaeleza jambo. Ukweli kabisa aliyewaeleza ni nani? Nabii Dennis. So yule amekuja kwa niaba, anatakiwa aje Nabii Dennis. So Yesu anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Alafu wewe uko hapa sasa, shetani au mapepo yanakutumikisha dakika 20 30. Alafu mamlaka yote umepewa, na amesema hakutakuwa na chochote kitakachowadhuru. So unatumia nusu saa kwa sababu umekosa maziwa. Sitasahau siku moja, kemea pepo, nimesweti balaa. Anatokea Brother Edmund, namjua Brother Edmund wengine hapa. Yaani eti kaja tu anasema, brother ni nini? Naambia brother kuna pepo. Ni very stubborn. Anasema wewe hakuna stubborn demon, hakuna pepo ule linalosumbua. Wewe umekosa naniliu, umekosa ufunuo. Yaani jamani naongea tena, yuko tumeteseka. Dada moja tu anaitwa Lydia, Amani namjua. No, sio Lydia. Lydia. Kemea pepo vya kutosha, dada mzuri, beautiful, lakini pepo linamtesa. Amani namjua tena, mwanangu nataka amchumbie kwa uzuri wake.
Alipoona ngome iliyoko hapa akasema, kama mapepo yanasumbua hivi, akagairi. Apostle aligairi kumuoa mrembo kwa sababu ya mapepo. Dada ni mrembo kweli, lakini pepo likimpiga chini hapo utamhurumia. Tumekemea. Brother Mmoja anakuja anasema, "Hey, brother ni nini?" Yaani check it simple. Brother ni nini? Kuna pepo inatusumbua. Ah, hakuna pepo inayosumbua. Wewe ndio umekosa ufunuo. Akaliangalia. Akaenda pale pia akafanya tu kitu chake shwa. Akakiacha hapa akarudi. Hey brother, huduma inaendaje? Eh? Kwa hiyo maana hapa mnakutana siku gani na siku gani? Ah, okay. Nilikuwa nikasveta. Ah, okay. So kila nikija kila siku nitakuta hapa. Ah, okay, sawa. Mimi nimekuwa kwenye mishimishi zangu nikasema nipite hapa nikusalimie. Ah, bahati nzuri nimekukuta, nimefurahi. Sasa mimi naondoka. Brother, maana hii ngoma hapa hujaiona. Tony mwambie brother fanya kitu. Sema ah, nimemaliza. Nyanyueni Sister Hil, anto nani? Lydia. Nyanyueni Sister Lydia. Lydia shwa shwa shwa. Brother huyo. Ah, nikasema sisubiri afate kiatu. Nikakimbia, nikakileta, mwamba akavaa kiatu. Si mnamjua aliyobatiza wengine pale. Baba yule namheshimu. Alimfundisha hekima. Imagine wazee tumesweti. Tushapewa tuzo yetu mapema sana. Sauti ikauka. Toka katika jina la Yesu. Moto mara saba, moto kwenye kifua, moto kwenye miguu. Pepo kwenye kifua wapi na wapi baba? Pepo likiwa ndani ya mwili, ndani ya mwili. Wewe sema pepo toka toka. Jamaa hajasema hata in the name of Jesus. Jamaa kiatu tu shwa. Huduma inaendaje? Kimya kimya, pepo halijapiga kelele, unajua Dennis huko hapa huna kitu baba. Akili ya maziwa ya akili huna. Brother amemaliza kazi anaondoka. Washirika wangu wote niliaibika siku hiyo, washirika wangu wote imani yao yote kwa Pastor Edmund. Mimi sina maana tena muda huo. Atafanyaje sasa? So pastor, tunataka mwalike yule pastor. Mimi najijua, nitakaje mjini nimeaibika. Batikempo. Nakaa huko naomba. Na mimi nikirudi ni mwendo wa kuchora duara. Nasimama hapa nachora duara namna hii. Alafu nasema mtu yoyote ambaye anataka kutesi nguvu ya Mungu aje akae. Watu wanakuja na wanapambana kuingia kwenye duara inashindikana. Mtu anapambana inashindikana. Nafuta hiyo, nachukua kiti nakaa. Nasema Baba, let your people know there is a power that is sitting upon me. Naambia mtu akae. Mtu anarushwa. Imagine nikiingia darasani nikikaa, nikiondoka mtu hakai kwenye kiti changu, anajua mwamba alikuwa amekaa hapa, atarushwa bablai. Lakini nilikuwa sina nini? Maziwa ya akili. So Yesu hapa anaambia nimewapa mamlaka yote. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. 20. Lakini msifurahi kwa vile mapepo yanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa hapa ndiko ambako nataka uelewe. Hii ndio point ya msingi. Yesu amemaliza kuwashuhudia watoto, amewaambia, amewajaza maujasiri na kuwapa mamlaka zote. Kuna sentences anaongea hapa. Hii mimi nilipoisoma ikanibadilisha akili yangu, nikaelewa issue ya upako kwa kukemea mapepo sio issue ya watu wakubwa. Nikimwona baba askofu anakemea pepo kwa nguvu, namwambia baba, baba punguza kitambi, nenda kwenye magoti tena, anza kujaza makili kwenye fahamu wako. Yesu anasemaje hapo? Angesoma mstari unaofuata. Anasema hivi, Yesu alipokwisha kuyasema hayo akaingia kwenye maombi. Alipokuwa akiomba alisemaje? Soma kwa sauti. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, wapendwa, naombeni msikilize muelewe. Akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyo kupendeza. Umeona neno watoto wachanga? Umeona neno watoto wachanga? Nadhani alikuwa anazungumzia watoto wachanga wa umri wa kuzaliwa. Yaani baba, umeamua kufanya upako uwe rahisi kiasi hiki. Mtu ameokoka leo anaweza kukemea mapepo leo. Kwa hiyo level ya chini ya upako ni kumwadabisha nani? Shetani, mapepo. Yesu anashukuru, anamwomba Mungu, anamwambia nakushukuru kwa sababu umeifanya power iwe nyepesi kiasi hiki, kiasi kwamba mtu ambaye ameokoka leo leo nimemtuma tu mtaani, eti na yeye leo anakemea mapepo. So maaskofu, Watafanya mavitu makubwa, ila kwenye issue ya mapepo ni ya watoto wachanga kiroho. Kinachotoa pepo sio mifungo, maziwa ya akili. Ameshakwambia mamlaka nimekupa. So unajua, aliniambia brother mmoja siku moja, "Pastor, mimi namjua fulani, mimi namjua. Jamaa mbona yuko chuoni? Mbona ana date na dada fulani? Na wana date kabisa." Akisema, unajua mwanafunzi akisema na wana date kabisa, kuna neno amefunguka hapo. So elewa, sio tu wana date, na wana date kabisa. Elewa hapo sasa kwamba si tu kudate kawaida na kimwili wanakutana. Lakini mbona mwamba kwenye mapepo huko, mbona anakimbiza vibaya mno, anakemea mapepo vibaya mno. Issue ni moja, kinachotoa mapepo sio utakatifu. Mamlaka hii inaitwa Yesu, ukiitumia pepo anatoka, kwa sababu pepo aliangalia sifa zako. Pepo anaangalia nani aliyetajwa, unamwamini kwa kiwango gani? Ndio maana anasema hivi, Petro, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni kina nani? Okay, tunatoka sawa, huyo Petro nimesoma tunamjua, lakini nataka tukujua kabla sijaondoka, wewe ni kina nani basi? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho huko Petro akihubiriwa anajua ni Petro, Paulo anajua ni Paulo, Yesu anajua ni Yesu. Nyinyi ni kina nani? Waliposhindwa kujitambulisha vizuri, mapepo yakafanyaje? Yakawararua, yakawapiga, wakakimbia wakiwa uchi. Aibu iliyoje hiyo! Mtumishi akimbizwa na pepo mpaka aachwe uchi mtaani. Hebu waza, mtumishi umeenda kwenye mkutano umehubiri injili, unashangaa suti rwa, mbaki na singlet, pepo anakimbia ni rarua wa, unakimbia ofisini. Mtumishi vipi? Mapepo yanatesa sana haya, yana kiburi sana haya. Baba, ulikosa nini? Maziwa ya akili. Kwa sababu kinachotoa pepo sio utatukavu, maziwa ya akili. So watu wasemeje? Watu waseme hivi, okay, Petro unamjua, Yohana unamjua, Paulo unamjua, Yesu unamjua, na sio tukutambulishe. Yeye yule aliyemfanya Paulo kuwa Paulo yuko ndani yetu. Yeye yule aliyemfanya Yohana wa Yohana yuko ndani yetu, na tunayo mamlaka ile ile Paulo alionayo. Kwa jina la Yesu anahubiriwa na Yohana, kwa jina la Yesu anahubiriwa na Paulo, toka. Pepo angesema aha, kumbe familia shwa. Mapepo yanapiga story yenyewe huko. Oya, tusiende kwa mwamba, mwamba sio familia yetu. Wewe jiulize kwa nini mko kwenye familia moja wote wanaumwa tu unabaki? Ujiulize swali. Familia nzima wanaweza kawa naumwa, wewe peke yako kabaki. Pepo anajua kwamba huyu sio familia. Yaani pepo limetoka ndani yangu mimi likaenda huko nje, eti linakaa bali linakuja kuchungulia, lakini halikosei njia. So linajua kabisa kwamba huko hapana, hapa ndo kwetu. Haleluya. Kwa hiyo umeona kitu cha ajabu sana hapo kwamba issue ya pepo wanafunuliwa. Imagine watu ambao ni 70 tu. Watu ambao ni 70 tu ambao Yesu amekaa nao muda mfupi. Ukumbuke hii ni ndani ya miaka 3. Hapo bado Yesu hajaondoka, kwa sababu miaka 3 bado. Wamehudhuria tu vikao kadhaa. Hajapigwa hata mifungo. Katika watu ambao mimi wananishangaza, Yesu hakuwahi kuongoza mambo ya kufunga na kuomba kwa watoto wake. In fact, Yesu alikuwa anawaambia kuleni, bwana harusi katikati yenu hapa mnafunga ili iweje? Kuleni misosi. Lakini sisi tuliaminishwa ukitaka upako funga. Upako hauji kwa kufunga, upako ushakuja. Ila kwa nini tunafunga? Tunatunza. Kwa nini? Upako unaendana na kitu kinachoitwa character, tabia ya mtu. Upako unaweza kuwa ndani yako sawa, lakini ili manifesti unataka holy temple. Je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, si ndio? Na anaye na upako ni nani? Ni Roho Mtakatifu. So ukifanya dhambi unachafua hekalu. Na aliyekuambia ukifanya dhambi Roho Mtakatifu anaondoka, sio kweli. Sio kweli. Roho Mtakatifu anaondoka akikataliwa. Unamkataa wewe kwamba sikutaki, ndo anaondoka. Ndio maana unazini. Ukitoka hapo unasikia kuumia. Kwa nini unaumia? Yupo anaugulia huku ndani. Sisi ndo tunatoka kwenye uwepo wa Mungu. Sisi ndo tunatoka. Lakini Mungu hatoki, kwa sababu Mungu anatoka ende wapi? Mungu yuko kila mahali. Wewe ndo unatoka kwa kwenda kwenye maisha ya duniani ambayo ni ya dhambi, lakini Mungu yupo.